Bongo inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Ah bana, acha kuongea maneno mengi. Nataka tu nikuulize, ishu yangu umefikia? Ishu yangu umefikia wapi?
Michelle? Vipi, mko sawa?
Yeah, tuko sawa.
Okay. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka
Hamna shida baba, tuendelee tu kwa have fun.
Yeah? Okay. Gani, tuendelee.
Sawa baba.
Okay. Yeah.
Watetemeka lakini baba.
Nisije nikasikia tena kwa mwana mimi. Acha. Nakwambia acha. Yaani leo ndo mwisho wako.
Nimekaa pale nimekuona kama uko bored sana.
Mimi?
Yeah.
Hapana, niko sawa.
Unajua namuona girl yuko karibu sana na Isabella. Na sio hapa tu. Hata hospitali nimeona uko karibu sana.
Good boy. Na hapo.
Nikwambia.
Tulia. Njoo, njoo, njoo kidogo, njoo, njoo, njoo. Njoo basi.
Michelle. Vipi?
Poa.
Sio poa, uko sawa kweli?
Yeah, niko sawa.
Sasa mbona unakunywa hivi pombe afu umekasirika tu umekuja swimming hauogi?
Nitaingia tu hata baadaye, haina shida.
Sikia Michelle. Isabella mimi sina kitu chochote kinachoendelea. Nacheza naye vile, naongea naye vile. At least aniambie. Ndio nipo katika ile kazi unanipa ya kumpeleleza. Sasa kitu kinaona unaniangalia umekasirika, unakuja huku na kunywa pombe. Eh? Mamangu, kweli mimi naweza ningefanya kitu hicho mbele yako? Kwanza kwa nini uswim? Twende kwa swim mama.
Nitaingia baadaye.
Twende kwa swim. Twende kwa swim.
Baadaye. Baadaye.
Twende kwa swim. Unajua mimi sijakuzoea hivyo Isabella.
Kwa nini?
Yaani umekuwa mpole. Unajua nimeshazoea tupishane kidogo uniseme kidogo. Nilikuwa nataka hivyo ucheke hata kidogo. Umekasirika sana. Unajua ni mmoja kati ya watoto wa Mzee Edward wenye akili sana. Alafu siamini kama kitu.
Kitu kama hiki kinaweza kufanya unakukosesha furaha, unashindwa kuongea na baba yako na Michelle, yani sidhani. Nini shida? Nini ilitokea?
Unajua Gael, siku zote mimi najionaga ni kichwa kibovu. Yaani najionaga katika watu ambao yaani najionaga nipo katika miongoni mwa watu ambao kidogo zimeruka.
Maisha ya bongo
Utakuta
siri nyingi michongo
imejificha. Lakini nimekutana na mtu ambaye yeye amenyongorota. Yaani nimekutana na mtu ambaye ni zaidi ya mimi. And I admitted it. Unajua, sijui nianzie wapi.
Wewe anzia popote. Wewe nieleze, kuwa huru yani.
Yaani na kimaanisha sijui nianzie wapi, na maanisha yani hiki nitachokiongea sidhani kama utaniamini. Na ndio maana muda wote I decided to keep my mouth shut. I didn't want to say anything to anybody because I never thought that you guys will understand or you guys will trust my words.
Sikia nikwambie Isabella, hakuna, unajua hakuna jambo lolote ambalo ukimweleza mtu mwenye akili zake timamu na kama kweli umeeleza ukweli kutoka moyoni akawa hajalielewa, hata kama anaweza kukubishia mbele ya macho yako, lakini moyoni atakuwa amekubali au anasadiki kile ulichomwambia.
It's not that simple. It's not that simple, yeah. Ila acha tu nikueleze ukweli. Nilikuwa naenda ofisini kwa dad. Wakati naenda ofisini kwa dad, nikakutana na Kamila. Unajua Kamila amefanya matukio mengi ya kijinga, ya kipumbavu. Kwa hata kwa ule uwepo wake pale ofisini ulinishangaza. Ila akanambia hajaja kishari, amekuja kwa amani. Nikasema nikae nimsikilize nini anataka kuniambia, nisimame kwa sababu yani nikashangaa tu mtu kapiga kelele. Yaani kapiga kelele akabilingita kwenye ngazi chini. I was stuck, man. I was stuck.
Hukumsukuma
Why should I? I'm not, yani I'm not a bad person, girl. Kweli mimi nina tabia mbaya na roho mbaya, lakini sio mtu ambaye naweza nikafanya kitu cha kipuuzi, wala sio mtu ambaye naweza nikafanya, yani nikafanya kitu sababu ile ni kama I was like I was mad in her. Si, yani sikuwa na hiyo intention. Sikumsukuma, sikumfanya kitu chochote. Ila nikashangaa tu mpaka chini na nyinyi ndo mnakuja pale analalamika mimi nimemsukuma. Yani
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Isabella.
inauma guy, inauma. Sijui nielezeje ili hata muweze kunielewa, ila nafikiri wewe peke yako unaweza kanielewa, tofauti na mtu mwingine. Sidhani kama kuna mtu anaweza kanielewa sasa. Hamna mtu anaweza kanielewa girl. Ndio maana niliamua tu nikae kimya.
Isabella, sikia nikwambie, mtu yeyote ukimweleza, nimekuambia tangu mwanzo, atakuelewa. Hata ukimwambia mzee Edward kama ulivyonieleza mimi nikaelewa, atakuelewa Isabella. Halafu wote tunafahamu vituko vya Kamila. Huna haja ya kulia wala kunyamaza na kuwa hivyo unajitesa mwenyewe wakati kumbe hujakifanya hiki kitu.
Mimi sijafanya girl, mimi sina roho mbaya kiasi hiko.
Isabela, mimi najua.
Mimi sio mtu mbaya kiasi kama kaweza kumsukuma Kamila, hata kama na roho mbaya kiasi gani, siwezi kutoa uhai wa mtu. Ilikuwa kama namuua mimi, siwezi kumuua mtu.
Sikia nikwambie. Wewe ni binti mzuri na kila mtu anafahamu una roho nzuri. Michelle, baba yako, hata mimi pamoja na mambo yetu yote tuliyopitia, lakini naamini wewe Isabela ni msichana ambaye una roho nzuri. Na pia naamini huwezi kufanya hicho kitu. Na mimi nimekuelewa kwa nini Mr. Edward asikuelewe. Na baba yako nimuelewa sana, anakupenda. Sawa? Usijali, usijali. Usijali.
Tabu.
Eh, baba.
Habari hapa.
Ah.
Karibu. Mi Michelle kwa?
Ametoka.
Na Isabel?
Ametoka pia.
Ah, okay. Basi msaidiane na Kapalalai pale mchukue mabegi ya mama yenu afu muingize chumbani kwangu.
Kama ndizi.
Ah?
Umefanana kweli.
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Inabidi mzoee. Penzi. Leo ni siku yako ya kwanza, alafu siku yako rasmi kuja nyumbani kwako. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Umependa?
Of course. Nimependa. Lakini kunahitaji marekebisho. Sana sana.
Marekebisho gani tena?
Mengi tu yani.
Yeah, of course, unajua nyumba haina mama, alafu unajua tena eh?
Yeah.
Nataka nikutembeze tembeze huku jikoni wapi wapi.
Kama hii meza inabidi itoe.
No problem, no problem.
Yeah, mapazia nayo yale inabidi tubadilishe.
Yes. Hamna shida. Umeshafika. Unarekebisha kila kitu. Nyumba ni ya kwako mama. Njoo nikuonyeshe. Sasa.
Hey, inakuwaje?
Shwari, vipi hali?
Mambo?
Poa.
Naona uko wapi?
Bwana.
Uko sawa?
Kwa kiasi chake tu.
Mbona naona kama ni mtu mwenye mawazo au hujanywa chai leo?
Mimi niko poa poa kabisa.
Na kuona kama ni mtu ambaye hujanywa chai leo. Inakuwaje?
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Aran, mimi niko poa. Sema nayo yawaza hapa na imani pia kabisa anaweza kawa ni mkombozi kwenye maisha yako. Wewe unampenda Isabela?
Yes, nampenda.
You have to be careful. Serious, ninachokwambia hichi kitu kiko wazi kabisa. Ya kupasa kuwa makini. Gail atamchukua Isabela.
Unamaanisha nini?
Hicho nilichokuwa nimekaa na waza. Panachokwambia Gail atamchukua Isabela.
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Madam, samahani, samahani. Kuna jambo nimesahau nitaka nikushauri. Samahani lakini madam, na najua fika.
Taratibu.
Sawa, sawa.
Niko hapa kusikiliza.
Sawa madam. Natambua fika kwamba unampenda sana Gael.
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Lakini madam, mimi nataka nikushauri tu kama angalizo. Kuwa makini sana na Gaeli na Isabela. Maanake mwenendo wao siuelewi. Kuwa makini kwa hilo.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba mwenendo wao wanaoenda nao sasa hivi sio mzuri.
Alan, unapomwambia mtu kitu be specific. Mwenendo wao hauko vizuri, kuna kitu gani kinaashiria mpaka unaona kwamba mwenendo wao sio mzuri?
Namaanisha hivi kwamba ukaribu wao na mazingira yao sio rafiki. Hivyo tu madam.
Sawa sawa.
Aya, asante madam. Samahani lakini samahani.
Hamna shida, hamna shida sana.
Lakini madam, samahani, samahani. Naomba nikuchekeshe madam. Napendaga kweli kawigi kako hapo. Nakapenda kawigi yako madam. Wewe acha tu madam.
May I ask you something? Karibu. Hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yako na Gael?
Brand, sasa umepata power ya kuact kama mama?
I'm your mother bwana.
No, thank you.
Mtu anayelala na baba yako ni baba yako, eh? Okay, answer my question.
Hakuna kitu chochote kati yangu mimi na Gael. Una swali lingine?
No, thank you.
Hivi Brandi, hapo ulipo hapo ni kwa msaada wa hili tumbo. Bado hujawa welcomed in this house and you started to kunianza kuni judge mimi, yaani unanifuatilia mimi my dear. Labda tu nikupe sijui ushauri niseme, ukitaka kuanza kufuatilia mambo yangu mimi, ya kwako utachelewa kufanya, kwa sababu kwangu ni yako hivi. Tabu! Tabu!
Yes, boss. Yes, boss.
Fungua gari.
Ipo chumbani.
Viatu. Bring it outside.
Nishafuta vitu vyako. Okay.
Isabela.
Mm.
No.
Thanks for coming.
Hey, Michelle.
Be,
What's going on?
Isabela hajarudi bado.
Basi gari.
Isabela. Acha bwana. Sikia.
I'm okay. I'm okay. Out.
Isabela. Kwa nini nisikupeleke nyumbani?
Amna, kaondoka nazo na akishakuaga apokei simu hivi basi ujue ni kuna si saa 6 sasa hivi.
Hujaelewa bwana.
Wewe ni mstaarabu sana Gael.
Uliweza kuniamini hasa pale ambapo familia yangu iliweza kunitenga, hata pale ambapo familia yangu, yaani nazungumzia Mr. Edward na my only lovely sis Michelle, hawakuweza kuniamini. You was there for me.
Tabu! Belos. Isabella kata naondoka asubuhi alikuwaga?
Sina taarifa naye.
Anu mpende Michelle. Kwa nini hukunipenda mimi Isabel? Okay, ngoja niongee sasa kama Isabel. Unaweza kuta wanaona mimi hapa Beyonce, kumbe Isabel kwetu hapo Masaki, ila mimi sio Beyonce.
Haya, sikiliza, tuenzetu tukatafute basi hata kahawa tukeshe wote. Mimi mwenyewe ndani sina usingizi.
Isabella, umeshafika nyumbani sasa, pumzika basi. Sawa? Wacha mimi niende basi.
Unaenda?
Naenda nyumbani.
Hold my hand. Huwezi kwenda, mimi sijakuaga. Bye, yeah, bye.
Michelle, Michelle. Michelle. Michelle.
Ooh, oh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.